Ikiwa kwa mnyonge huenda kilio, basi wateja wa benki ya Chase ambayo iko chini ya usimamizi wa shirika la KDIC, yani Kenya Deposit Insurance Corporation, tangu ilipofungwa mwaka jana, watasikitishwa zaidi na matokeo ya uchunguzi uliofanywa kubaini sababu ya benki hiyo kusambaratika. Aliyekuwa mwenyekiti Zaf Khan na afisa mkuu Duncan Kibui wakihusishwa katika kesi inayowatuhumu kwa kutumia pesa za benki hiyo kununua mashamba na mali nyingine bila idhini ya bodi. Stakabadhi zinazohusu sakata hiyo zikidai kuwa walisajili kampuni nyingine ambazo walitumia kufuja pesa za benki hiyo au kutumia pesa kwa manufaa ya kibinafsi. Inadaiwa kuwa katika kipindi cha mwezi mmoja unusu hivi, Khan alipata zaidi ya shilingi bilioni 1 za ziada kinyume na kanuni za bodi, kwa pesa hizo zilipwe katika kipindi cha miaka 5. Mwenyekiti huyo kadhalika anadaiwa kulipwa shilingi milioni 75.6 kwa kufanya kazi za ushauri. Na si hayo tu, Khan anadaiwa kutumia shilingi milioni 45.5 kumnunulia mkewe gari la aina ya Ferrari Dino na nyingine milioni 12.7 kununua gari la Corvette, kando na kumpa mke wake shilingi milioni 3.5 za mahitaji yake mengine. Khan na afisa mkuu wa benki hiyo wanadaiwa kushirikiana na watu wengine watano kufyonza pesa za benki hiyo kwa kutumia kampuni nyingine ambapo walikuwa wanahisa. Kampuni zinazohusishwa na sakata hiyo zikiwa ni pamoja na Genghis Capital, Rinascimento Global, 940 Limited, Boulevard Properties na 740 Investments. Benki Kuu iko kwenye harakati ya kutoa shilingi bilioni 6.5 kutoka kwa wahusika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.